Mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka, Mhandisi Ronald Lwakatare, amewasisitiza wakala wa barabara nchini TANROADS, ambao ndio wasimamizi wa mkandarasi anayejenga miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya pili katika barabara ya Kilwa, kampuni ya Sinohydro, kuhakikisha wanamsimamia kwa ukaribu mkandarasi huyo ili kutatua changamoto zinazojitokeza mapema kabla ya ujenzi kukamilika. Akiongea katika ziara ya mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Godwin Gondwe wakati wa ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa miundombinu hiyo mapema wiki hii, Mhandisi Lwakatare alisema
Mradi huu wa Mbagala au ni BRT Phase 2 uko chini ya ujenzi, na sisi kama wakala tunasubiri ujenzi ukikamilika ili tuweze kuja kuleta huduma ya mabasi na kuweza kutoa huduma ya kusafirisha watu kati ya mjini na Mbagala na maeneo ya katikati pamoja na maeneo ambayo yanatumia njia za mlisho. Kwa sasa tunashukuru kwamba ziara hii imefanyika kuangalia ubora wa kazi ili sisi mwisho wa siku tuje tupate miundombinu ambayo iko sawasawa. Kuna mapungufu ambayo yameonekana na kubainika, na tunashukuru Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS wameona na kuanza kuchukua hatua ili kuhakikisha miundombinu inayopatikana inakuwa na ubora. Tunamshukuru mkuu wa wilaya ya Temeke akiwa kama ndio mwenyeji wa eneo hili kwa kuliona hili na kushtukia ubora au kazi ambayo imekuwa ikifanyika si vizuri. Tumeona maeneo yana cracks, kuna maeneo ambayo hayajakaa sawa sawa. Sasa kuyabaini hayo inabidi TANROADS ambaye anamsimamia mkandarasi warekebishe hilo haraka.
Aidha, Mhandisi Lwakatare alimtaka mkandarasi wa miundombinu hiyo kampuni ya Sinohydro kuzingatia masharti yaliyopo katika mkataba pamoja na kuhakikisha anazingatia miiko ya taaluma ili kazi ikamilike kwa ubora uliokusudiwa.
Wakandarasi wafuate mkataba na waheshimu miiko utaalamu wao. Tumeona masuala kadhaa ambayo yameonyesha kidogo kumekuwa na uzembe mkubwa kwenye ubora wa kazi, na mkuu wa wilaya ameshawaambia waache hiyo kabisa. Kwa hiyo sisi tunasisitiza wakandarasi wajenge miundombinu ambayo ni salama, ili tutakapoanza kutoa huduma wakazi watakaotumia mfumo wasafiri kwa usalama na bila kuwa na wasiwasi.
Ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka DART unatarajiwa kuwa mwarobaini wa changamoto ya usafiri wa umma katika jiji la Dar es Salaam, ambapo awamu ya kwanza imekwisha kamilika na huduma inaendelea kutolewa kati ya Kimara hadi Kivukoni na matawi yake ya Magomeni hadi Moroko pamoja na kutoka eneo la Faya mpaka gerezani Kariakoo. Ni mimi Martha Komba wa DART TV.